Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Ainuliwe mfalme. Asi na furaha sana. Na furaha kubwa sana nikimwona baba hapa. Jamani, kwenye mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 imekuwa kama mwaka jana. Jamani, yani na furaha kubwa sana kwa kweli. Ningekuwa nimeliwa nyama hapa. Tumepata Mungu wa kujivunia kweli kweli hapa. Hapa. Sasa baba, jamani, mimi nilipata msiba kidogo sehemu za Kahama ya Ulowa Ushetu. Nikawa nimeondoka bila kumwaga hata baba hapa. Nimetoka tu. Maana nimepata habari nimekuja muda wa saa 1 usiku. Nikaona ni sina muda wa kufika hata huko. Kaambia kule bana mazishi wanatakiwa saa 10 wanazika. Nimetoka saa 12 usiku hiyo hiyo. Jamani, kutoka kweli usiku nikapata matatizo kweli, yani nikaona leo baba kweli sijamwaga. Tena niliumia sana. Basi ngoja niende tu niwahi. Kufika Kahama kule ya Ushetu kweli nikakuta bahati nzuri kwa yani ilikuwa tarehe 10, ilikuwa 16 tukaenda kuzika, tukazika tarehe 16, tarehe 17 nipo kule kwenye kilio, tarehe 18 yani wanamalizia pale, tarehe 19 jamani mimi nawaaga sasa. Nikawa nimetoka tarehe 20, tarehe 20 mwezi wa 5. Jamani pale ilikuwa kisanga cha Ushetu, vipi? Umetoka wapi? Natoka kwenye msiba. Msiba. Mnasemaje jamani? Tunashaka na wewe baba. Mimi eti. Sawa, hamna shida baba. Nimekuaje? Wewe ndio ulipita nakimbia hapa. Hiyo namna mimi nimetoka kwenye msiba huko. Na vitambulisho ninavyo hivi hapa. Hebu tuone. Maana yule mwizi aliyepita bana, amepita mwizi alikuwa na begi kama hili la kwako hili. Halafu naye alikuwa amenyoa kipara kama wewe. Yaani kweli na ngoni hizi hizi nyeupe na shati na viatu vyeusi. Kweli. Nicheki basi jamani, kama mnaona kama nimeiba. Baba wakaanza kulisearch. Nikavua buku, nikavua mpaka suruali, nikavua buku tapa, nikabaki na buku tapa. Jamaa alikuwa ametuibia milioni 1 na mavitu mengine ameyatupa huko. Wakacheki, mimi nilikuwa na 50,000 zimebaki. Wakacheki, nikatoa vitambulisho vitatu cha mkazi, cha kupigia kura na kingine cha kufanya kazi. Nikawaonyesha pale. Lakini hamna. Yule wazee, huyu mzee ni kweli lakini huyu sio yeye. Kuna mzee mmoja mwenyekiti wa kijiji akafika na akasema, lakini huyu mzee huyu sio yeye bwana. Huyu yule mbona alikuwa kijana yule? Yule alikuwa kijana kabisa bwana. Lakini shati zinafanana tu, lakini sio yeye. Wale jamaa wanakataa wengine wasema wale wapo na wale vile. Wazee watu wa mjini wote ni wizi, hamna wazee yuko mjini. Wote wizi. Wanajibadilisha wizi sana, ndio huyu huyu mzee. Watu wamejaa wazee sasa, imekuwa kumekucha asubuhi. Likali mwana kweli pale nikawa sina ujanja. Jamani, natumaini mtafute vyote, mniangalie vitu vyote kama ninavyo, kama na hela hapa mtaona. Wakanicheki kila kitu, wakacheki, nikavua na kiatu, nikavua na kiatu, lala nimeteniweka huko. Hakuna. Basi mzee va. Sasa wazee, huyu bwana, wazee ni wizi mjini. Hakuna mzee yuko mwizi, wote ni wizi tu baba. Natumaini huyu mzee cha kufanya hapa amefikia mwisho. Watu imekuwa ni welelo sasa, yani watu wamejaa. Kila anayekuja na mkuki na mapanga, mkuki wengine majembe, wengine rungu, wengine shoka, wengine. Nikaona sasa hapa nimeshakwisha. Jamani, hapa sasa sina ujanja mwingine hapa. Nikaona sasa wazee, vitambulisho mnaviona vitambulisho? Tumeona. Vinasemaje? Wewe unakaa Butimba ya Mwanza, ofisi fulani ya Nyamagana. Umeona nimetoka wapi? Nikawapa kitambulisho cha mwenyekiti. Umetoka kwenye msiba wa mtoto wa kaka yako alikuwa amekufa. Mnaonaje hapa sasa? Hiyo ni kweli. Sasa wazee nilijaribu kuwasihi sana wazee, wakakataa kusema, wakaja wanakuja tu watu ikali welelo sasa kabisa liwelelo, watu wakufa wengi. Huyu wazee mmemchelewesha huyu wazee huyu. Watu wa mjini wana akili sana na mwizi ni mjanja sana.
Wanajibadilisha sana. Anaweza kujibadilisha akawa nyau, akawa paka, akawa mzee. Nikaona hapa nimekwisha. Sasa wazee, huyu mmemchelewesha huyu. Dawa ya wizi bana ni kumuua tu basi. Sasa wazee, cha kufanya huyu muombeni tu, mwambieni asali sala zake za mwisho, siku zake zimekwisha. Hawa ndio wanatusumbua kila siku hao. Basi wazee, nilianza kulia kabla ya kupigwa. Sasa nikaona sasa ni basi wazee, ngoja niombe bwana. Nikachukua begi langu, nilikuwa nimekamatia begi langu hivi. Nikawa nikakumbuka baba alitufundisha ukipata matatizo unaomba. Nikapiga magoti. Nikapiga magoti wazee hapa na begi langu. Baba, mimi nakufa bila hatia hapa. Yaani utembezi umenifanya bado nataka kufa. Na uawa bila hatia baba, Mungu azumaidi. Baba, kama unanisikia nimetoka bila kuuaga baba nisaidie. Baba hapa nisaidie na kuuawa na watu wasiojulikana wengi baba wamejaa kwenye mwana. Baba ni Mungu azumaidi. Baba nisema midomo mitatu. Yaani watumishi wa baba nikaa kama nimekawasa na sumaku hapa. Na tena nikahamishwa hapo kwenye mwana nikapeleka pembeni. Yaani simba akabila msukani nikamsikia unguruma. Baba yani tushike kweli Mungu azumaidi. Tumishi wa baba watu wanapiga, tunawaona pale wanapiga hapo. Wanapiga kabisa mapanga, wanapiga na mapanga, majembe, wo jamaa watu piga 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 piga. Watumishi wa baba nishangaa sana kabisa. Nikawa nimeokolewa kwa simba Msukuma, anaunguruma kweli kweli. Simba Msukuma aliniokoa kwa kweli. Watumishi wa baba, tumepata Mungu wa kujivunia. Hapa kuna Mungu mzima, sio wa kubabisha.
Kwa hiyo kipindi wanapiga, wewe ulikuwa pembeni
Yaani wanapiga tu kwa pembeni, nimeweka pembeni baba na waona kabisa. Tunaona wako pale wanapiga pale. Nimekamata, nimekamata na simba na begi kangu nilikuwa nimekavaa mkanda hivi na begi langu.
na begi lako.
Baba nililia, lakini Mungu wa Zumaridi alinikomboa kwa kweli. Baba huyu ni mfalme wa Zumaridi.
Baadaye ukafanyaje ulipomaliza kupiga?
Mfalme niko pale pale tu wanapiga pale, niko pembeni pale tunapiga, nimekamatwa na simba. Nimekamatwa pale na simba ya Msukuma. Nimekamata na nguruma. Yaani kama sumaku. Inaunguruma tu. Yaani baba mpaka walimaliza kupiga pale mwana huko pale, lakini mimi nikatolewa pale. Nikawaacha wako pale, niko pembeni. Baadaye nikatoka pale. Nikatoka pale pembeni, nikatoka na Mungu azumeja nikaona amepeka kacha kaniachapa. Kufika pale jamani, watumishi wa baba, nikaona na gari. Nikaona gari pale inakuja ya dada za boda za kule.
Walipachoma pale.
Walipachoma wote, walikusanya majani ya pale wakachoma, wakajua wameniua. Shati iko pale kwa plate. Bisha baba. Yeah, si baba na shida. Baba si nikupe nini Mungu azumeje. Baba sina Mungu ajakupa Mungu azumeje. Baba naomba baba nishukuru sana baba.
Wewe walipokuwa unapiga, wewe ulikuwa
Bali walipiga baba, tunaona kabisa wanapiga pale, wanapiga kwa play, wanapiga kabisa kama wanapiga mtu. Na mimi tunawaangalia hapa. Nawaangalia. Wanapiga, oh tumemua, piga, piga mtembezi kwenye mahanga, piga piga wana baba nishangaa sana Mungu azumeje. Baba yani nashukuru sana baba Mungu azumeje, umenikomboa kwa kweli baba. Ningekuwa sipo saizi baba. Baba yani utukuzwe milele na milele Mungu azumeje.
piga makofi na vigelegele mbele za mfalme.
Baba, asante baba Mungu azumeje. Hili baba sijui nikupe nini baba.
Piga nderemo na makofi mbele za mfalme.
Nikupe nini Mungu azumeje. Sawa kuliko baba.
Shangilia Mungu ndani ya mfalme Zumaridi.
Sawa Mungu awapende sana asante baba.
Haleluya kanisa.
Nakupiga baba hamna baba Mungu azumeje.
Shangilia, shangilia kwa nguvu.
Asante baba Mungu azumeje baba.
Haleluya, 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 haleluya. Shangilia. Shangilia Mungu ndani ya mfalme Zumaridi, matata Bwana Mungu ushinde. Shangilia, shangilia, shangilia. Haleluya.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.